Huyu anaitwa Dina, ni mtoto wa kwanza wa hii familia. Anafanya kazi sana ise. Muda mwingi yeye yuko busy na kazi tu, hata kula kwake ni changamoto. Filamu inaitwa Love Me Twice. Mimi naitwa The Best Rio na hii ni ZURIO TV. Usiache kusubscribe, kucomment, kushare na kubonyeza alama ya kengele ili uwe sehemu ya familia hii kubwa. Sasa huyu anaitwa Niki, ni mdogo wake Adina. Huyu hapendi kinoma kufanya kazi. Anachokitaka ni kuwa fashion designer tu, yani hataki kitu kingine kile. Sasa kuna mtu alikuwa anatakiwa kwenda kuonana naye. Kwa hiyo akapigiwa simu kuwa yule mtu atasafiri usiku wa leo, kwa hiyo lazima awahi kwenda kuonana naye. Niki akakurupuka kishenzi kumwahi huyo mtu, maana akichelewa tu atamkosa. Ana safari ya kwenda Paris usiku wa leo. Baada ya maandalizi kumalizika, akatafuta sana funguo ya gari yake lakini hakuipata. Ikabidi amuulize mfanyakazi wa ndani kama anajua ilipo. Mfanyakazi naye akasema hajui ilipo. Kumbe mzee wake aliichukua bana. Noma sana ise. Mama akasema kila siku natoka humu ndani, zaidi unaleta aibu tu. Kiukweli tumechoka kabisa. Niki akasema hana muda wa kupoteza, kuna mahali anatakiwa kwenda kwa sasa. Kwa hiyo akahitaji funguo za gari yake tu. Mzee akasema hebu mwangalie dada yako alivyo sasa hivi, ni mpambanaji, anaifanya hii familia ijivunie yeye. Kwa sasa anaendeleza biashara ya familia. Hebu jiangalie wewe, unaleta nini kwenye meza ya mzee Martin? Aibu, udhalilishaji na matusi yasiyoisha. Kwa hiyo mnataka nini sasa? Kichwa changu au? Nishawaambia na nitasema tena, sitaki kufanya kazi kwa kampuni ambayo inaharibu maisha yangu. Nataka kuwa fashion model. Hebu niangalieni, mwangalieni mtoto wenu. Nina kila sifa za kuwa huyo mtu. Nina mwonekano, rangi nzuri, mwili umekaa mahala pake. Mimi sio msichana wa kukaa ofisini kuanzia asubuhi hadi jioni. Mama akasema hii biashara anayoisema ndio imempa haya maisha ambayo yuko nayo kwa sasa. Nawashukuru sana. Sasa hivi mimi ni mtu mzima, nafanya maamuzi yangu. Unaweza kulipa funguo za gari yangu mzee? Mzee akakataa hapa. Akasema alinunua hiyo gari na naweza kuichukua pia kama ambavyo ameichukua hapa. Kama unaitaka hiyo gari unaweza kwenda kununua mwenyewe. Mzee anaamini kabisa kuwa fashion model ni umalaya mtupu yani. Niki akasema hamjui kile ambacho Gen Z wanaweza kufanya. Mnaweza kubaki na funguo zenu kama mnataka. Niki akawa amesepa hapa. Sasa Adina na mpenzi wake anaitwa Sylvin wanapendana sana hawa. Lakini tatizo la Adina ni kuwa yuko busy sana na kazi kuliko mahusiano yake. Hata kumkisi tu mchizi ni masharti mazito. Akiwa amejipaka lipstick hawezi kumkisi. Noma sana hii. Sasa hili tatizo linamuumiza sana mchizi. Upande wa pili, kwa bahati mbaya Niki amemkosa mtu ambaye alikuwa anamuwahi. Lawama zote ziko kwa wazee wake ise. Maana wasingechukua ile funguo pengine angemuwahi hapa. Akafika nyumbani analalamika kishenzi. Kamkosa mtu aliyekuwa anamuwahi. Mama akauliza, ndio maana unapiga makelele hivi? Ulienda kutafuta kazi wakati babako anakupa ajira ukaikataa. Niki anachokitaka ni kufanya kazi kwa kampuni ya fashion tu. Pale pale Adina akaja. Nilifikiri umepata akili, kumbe bado hazipo eh? Baba amekupa nafasi ya kupata mamilioni ya pesa, lakini ukakataa. Badala yako unaenda kuhangaika huko eh? Niki akasema, mnaona sasa Kibaraka ameingilia maongezi yasiyomuhusu. Adina akashangaa, mimi Kibaraka? Kila kitu unachokifanya lazima uambiwe na baba na mama. Unapangiwa muda wa kula, muda wa kulala, wanakupangia hadi muda wa kupumua. Si unaona? Wanakufanya uishi maisha ambayo hawakuishi kwenye umri wako. Ni huzuni, hauwezi kuona akala kofi. He, chunga mdomo wako wewe. Hakuna mtu aliyekuwa upande wa Niki aise, kila mtu yuko upande wa Adina tu. Wanamuona hana maana huyu. Niki alipiga kelele kishenzi unaambiwa. Akasema ataleta aibu zaidi ya hii ambayo wanaiongelea. Hii si wanaiona ni aibu. Sasa inayokuja ni zaidi ya aibu. Wajipange tu. Adina yuko busy na kazi kiasi kwamba hata akienda kumtembelea mpenzi wake anakuwa kazini aise. Yaani hampi muda kabisa mpenzi wake. Licha ya kuwa hawajaonana kwa muda mrefu, lakini bibia wala hatajali kabisa. Hiki kitu kinamuumiza kinoma mchizi. Akimaliza kazi Adina, mchizi ashapitiwa na usingizi na yeye amechoka, anaangusha tu. Tukutane asubuhi hapa. Mapema asubuhi Adina anatoka kwenda kazini licha kuwa leo ni Jumamosi. Anasema kuna kikao kizito sana ambacho wanatakiwa kwenda kumwakilisha mzee wake. Sylvin anaona Adina hayapi kipaumbele kabisa mahusiano yao, yaani muda wote yuko busy na kazi tu. Sasa Adina na mzee wake kuna mkataba wanapambana sana kuupata na wapo kwenye ushindani mkubwa na kampuni nyingine. Kwa hiyo mzee akamsisitiza sana pambane ili apate huo mkataba. Noma sana ise. Sasa Adina alipofika ofisini akapiga simu ili kujua kinachoendelea kwa kandarasi ambayo wanaitaka wao. Akaambiwa kuna kampuni nyingine ambayo imepewa hiyo tenda, kwa hiyo wao wamekosa ise. Adina aliomba sana wapewe hilo dili na nini, lakini washikaji wakaendelea kukaza tu, wamemaliza kabisa. Sasa atamwambia nini mzee wake hapa? Pale pale akaja msaidizi wake akamwonyesha picha. Adina alishangaa kishenzi unaambiwa. Alikuwa ni mdogo wake amejiandikisha kwenye app ya kutafuta wanaume aise. Akaja nyumbani na hasira kishenzi Adina. Kwa nini kajiandikisha kwenye hiyo app? Mzee akashangaa. Hiyo ndio biashara yako mpya, si ndio? Kinachomuumiza Dina, Niki kaweka picha yake kabisa, na kama haitoshi ametumia jina kamili la familia. Hii ni aibu kubwa ise. Melody akaona hili tatizo alimuhusu, lakini Adina anaona wanamuonea tu, ye yuko sawa. Kwa nini unaleta laana na kuharibu jina la familia? Hatujakufanyia nini Niki? Melody akaona ondoke tu hapa, maana balaa limekuwa zito. Niki akasema hakuna kitu ambacho amewahi kukifanya wakakipenda. Kila siku anamlinganisha na dada yake tu. Mnapouza mahitaji Yangu lakini yake mnamtimizia. Mmenikata mshahara wangu wa mwezi, umechukua funguo yangu ya gari kwa sababu mnataka niwaabudu, lakini mnajua nini? Nitaishi, nitafanya kila njia. Kwa hiyo nyie wote subirini tu hapo. Niki akaondoka. Mzee alipojua amekosa dile kandarasi alifoka kishenzi unaambiwa. Adina akaomba msamaha tu hapa na nini. Msamaha wako utarudisha hilo dili? Kwa nini umeruhusu ashinde? Umekuja kuwa kuwaje wewe? Mbona umekuwa mjinga sana? Nilijitahidi, uliniambia nikakuamini. Hebu angalia tulivyochakazwa. Samahani. Mzee alikuwa amekasirika kishenzi, yani anamuona Adina kama mtu asiyeweza. Hiki kitu kilimuumiza sana Adina. Ameambiwa hawezi kwa sababu ya kukosa dili moja tu. Hiki kitu kikamfanya tafakari sana. Amewezaje kupoteza hili dili? Hasira za kufokewa na mzee wake akazihamishia kwa mpenzi wake hapa. Hakutaka mazoea naye kabisa. Alifoka huyo, hauoni niko bize. Akasema familia yake imepoteza dili muhimu sana, kwa hiyo anapambana asipoteze tena. Hiki kitu kilimuumiza kishenzi Sylvain. Alikuja kumtoa lunch mpenzi wake, lakini imekuwa tofauti kabisa. Amefikiwa kwenye kufokewa. Mjue tu kwamba mwanaume hapendi sana kufokewa. Lazima muelewe hilo. Baadaye Adina akamfuata Sylvain, akamwomba msamaha kwa namna ambavyo aliongea naye muda ule na nini. Mchizi akamsamehe tu kwa sababu anampenda. Sylvain akahisi pengine hii inaweza kuwa fursa ya kuwa naye karibu, maana amemmisi sana ise. Adina akamwomba kama vipi waende Kalaba ili wakaenjoy pamoja na nini. Mchizi akawa amekubali hilo ombi aise. Sasa pale pale Adina akaomba kuondoka. Alikuwa anasema kuna faili muhimu sana ambalo anatakiwa kumpelekea baba yake. Hiki kitu kinaendelea kumuumiza sana Sylvain. Niki akawa anakutana na wanaume wa kila aina. Sasa uzuri wake tu unawapagawisha mazee. Hawaamini kabisa kama ni mtu kweli huyu, wanahisi pengine ni ndoto hii. Kuna watu ni wazuri, unaweza ukahisi ni majini. Lakini kiuhalisia ni watu ambao wanaishi kabisa. Maana sio kwa uzuri huu. Hata kama ungekuwa ni wewe ndio unakutana na Niki. Upande wa pili kwa Dina akiwa ofisini, kuna taarifa kaiona kwenye simu yake ikamshtua kishenzi unaambiwa. Hatujui ni taarifa gani hii. Lakini pia upande wa pili huku Steven anajiandaa na safari ya kwenda Kalaba. Kumbe leo ndo siku ambayo walikubaliana ise. Kwa hiyo Adina akawa bize sana na kazi, kasahau kabisa kama kuna hiyo safari. Ndio maana alishtuka muda ule. Akampigia simu mchizi kumjulisha kuwa ameahirisha hiyo safari, maana kuna safari ya kwenda kumwakilisha mzee wake kwenye kikao huko Abuja. Noma sana ise. Na dili ambalo anaenda kulipambania ni muhimu sana kwake. Akamtaka kama vipi aende peke yake tu, lakini siku nyingine wataenda wote. Yani kazi ni muhimu sana kwa Adina kuliko mahusiano yake. Mchizi ametumia pesa nyingi mno hadi hivi sasa, lakini Adina hajali kabisa hilo. Steven ikabidi ampigie simu Melody akamwomba kama vipi aje nyumbani kwake wazungumze, na kama hatajali basi atamlipa muda ambao ameutumia kuja hapa. Melody akasema yeye hawezi kuja, lakini ana rafiki yake mmoja hivi ambaye anaweza kwenda muda wowote ule. Steven akaomba picha yake hapa na nini vitu kaa hizo mtu wangu. Kweli bana, Nick akaja kuonana na Steven. Mchizi akakaa kama saa zima hivi bila kuongea chochote kile, alikuwa anapiga mitungi tu. Nick akaja kumnyang'anya chupa ambayo alikuwa anaitumia kunywa. Hawezi kuendelea kulewa kindezi hivi, naomba utoke nyumbani kwangu sasa hivi. Unajua unaongea na nani? Sijali wewe ni nani, toka nyumbani kwangu. Steven akamsukuma kule Niki. Niki akaumia kishenzi unaambiwa. Akasema ataondoka haina shida, akachukua vitu vyake ili asepe. Niki alipofika mbele akafikiria sana, akasema kulewa sana kuwezi kuibadilisha hali yako. Akili yako ambayo haina pombe inafikiria zaidi kuliko yenye pombe. Ukipatwa na tatizo, baada ya kukimbilia pombe, kaa utafakari namna ya kutatua tatizo lako. Nawezaje kuacha kumpenda mtu ambaye ninampenda? Kwa hiyo hili swala ni la moyo, si ndio? Mpenzi wako amekuacha eh? Hapana, nipo peke yangu kwenye haya mahusiano, hayajawahi kufanya kazi. Niki haelewi. Ikabidi Steven amwambie anachopitia kwenye mahusiano yake, namna anavyokataliwa kumkiss na nini, ubize wa kazi alionao mpenzi wake. Noma sana mazee. Alieleza vitu vingi sana mchizi. Inaumiza sana hiyo eh. Muda huo Niki hajui anayoongelewa ni dada yake Adina. Niki na Steven walilala kwenye vyumba tofauti siku hiyo. Asubuhi na mapema ikabidi mchizi amlipe Niki mkwanja wake na nini, lakini akamlipa kupitia akaunti ya Melody, maana akaunti yake haifanyi kazi. Si mnakumbuka alifungiwa eh? Baada ya kutoka Abuja, Adina akaja kuspendi na mpenzi wake, kamletea zawadi ili kumtuliza mchizi na nini, maana alijua kabisa mara ya mwisho alimkera. Steven akasema hata yeye yuko busy na biashara zake, lakini anatoa muda kwa ajili ya mpenzi wake. Watu wakaingia chumbani kuonyesha umwamba hapa. Wakati mchizi anataka kufanya jambo lake hapa, simu ya Adina ikaita. Alikuwa ni mzee wake anapiga. Mzee akasema kesho na presentation, kwa hiyo anapaswa tume email ya kuthibitisha kwenye kampuni ambalo wanatakiwa kupata kandarasi. Kimbembe ni kuwa hapa Adina hana kompyuta, kompyuta yake iko nyumbani. Kwa hiyo ikabidi aahirishe alichokuwa anataka kufanya ili aende kupiga kazi. Mchizi akamlazimisha sana atumie kompyuta yake na nini, lakini Adina akagoma, akasema haina taarifa ambazo anazitaka. Unaniachaje hivi? Unamaanisha nini? Kampuni ya mzee wangu ni bora kuliko ngono za kipuuzi hizi. Bibi ikabidi asepe tu, akasema atarudi. Mwani kamkera kishenzi hii kauli. Noma sana ise. Mchizi haelewi, anaona mazingaombe tu yanaendelea. Ikabidi ampigie simu Niki aje kumpa kampani hapa. Basi ilikuwa vibe kubwa mno naambiwa. Washikaji wamejikuta wanaendana kama wamekutana muda mrefu hivi. Kuna namna mchizi anaona faraja kubwa sana akiwa na Niki kuliko akiwa na Adina mpenzi wake. Kiuhalisia kabisa mchizi hajawahi kumsaliti Adina licha kulala chumba kimoja na Niki. Yupo na Niki kwa ajili ya vibe tu na huwa anamlipa milioni 2 kila siku akija hapa nyumbani. Sylvain Aliporudi nyumbani akashangaa kumkuta Niki hapa. Alijua ameshaondoka, lakini Niki akasema hakutaka kuondoka wakati mchizi hayupo, kwa hiyo amepika msosi kabisa ise. Sylvin haelewi huyu ni mwanamke kama Adina kweli au ni AI? Mbona yuko tofauti huyu? Sylvin akawa anakutana mara kwa mara na Niki, mchizi anaenjoy kishenzi akiwa na Niki, tabasamu linakuwa kubwa la kutosha naambiwa. Asubuhi na mapema Adina akampigia simu Sylvin akasema anakuja nyumbani kwake. He, ikabidi amkurupue Niki aondoke hapa, maana akimkuta hapa itakuwa ni soo kubwa. Yaani mchizi hataki kabisa Niki akutwe na mpenzi wake hapa. Noma sana unaambiwa. Niki ikabidi aulize, kwa nini niondoke? Sisi si marafiki? Hata hivyo nitafurahi nikikutana naye. Sylvin akagoma, hawezi kukutana na mpenzi wake hapa, anapaswa kuondoka tu. Unanifukuza kwenye nyumba yako kama kuku. Niki ikabidi ajiandae ili aondoke tu hapa, hana namna tena. Adina akaja kuomba msamaha kwa maneno mabaya ambayo alimwambia mchizi siku ile, akasema leo atafanya tendo hapa. Niki akaja kulalamika kishenzi namna ambavyo amefukuzwa kama nzi nyumbani kwa Sylvin, eti kwa sababu mpenzi wake anakuja tu. Melody akasema kwa namna anavyoona Sylvin anataka kufanya we mchepuko. Mimi mchepuko? Una kichae? Niki akasema hajapenda tu namna ambavyo alifukuzwa nyumbani kwa Sylvin. Melody akahisi pengine jana wameshiriki na nilie. Niki akasema Sylvin sio kama wanaume wengine ambao wanawaza mapenzi tu, yupo na mimi kwa ajili ya company tu, hakuna chochote ambacho kinaendelea. Kama ni hivyo, kwa nini umekasirika sasa? Basi hupasi kukasirika. Melody, hebu nyamaza, maana hujui ninavyojisikia hapa. Melody anachojua ni kuwa Niki ameanza kumpenda Sylvin, lakini Niki hataki kabisa kusikia hicho kitu. Huku mchizi anajua leo atatumia muda mwingi sana na mpenzi wake, lakini pale pale Adina akapokea ujumbe wa kiofisi, ikabidi ampigie aliyetuma huo ujumbe hapa. Sasa kuna bidhaa zimepanda bei ghafla tu, kwa hiyo hakutaka wanunue kwenye hiyo kampuni. Aliongea na simu kwa muda mrefu sana unaambiwa. Muda huo Sylvin alikuwa anamsubiri arudi kitandani, noma sana ise. Sasa Adina pale pale akampigia simu mzee wake, alikuwa anamuelezea kila kitu ambacho kinaendelea hapa, aliongea naye sana unaambiwa. Sasa kutokana na tabia za Adina ikabidi mchizi amtafute tena Niki, maana huyu ndo mtu ambaye anampa furaha zaidi kuliko mpenzi wake. Niki akasema hataki kuwa rafiki ambaye anakumbukwa akigombana na mpenzi wake tu. Kwa hiyo ndo uliumia hivyo, na hisi unadhani nimeumbwa kwa mawe? Mchizi ikabidi aombe msamaha tu hapa, akasema haitajirudia tena, siku zilizopita bila wewe zimekuwa mbaya sana kwangu, nikiwa na wewe nakuwa na furaha ya kweli, sitaki kuipoteza hii furaha. Nadhani unaongea hivi kwa sababu umegombana na mpenzi wako. Sylvin akasema nafikiri anipendi kama ninavyompenda mimi, anajali kazi kuliko chochote kile. Unajua mimi siwezi kumfanyia hivyo, samahani Niki. Mchizi akauliza kama ana passport. Nadhani hujui unaongea na mtoto wa nani. Ninayo passport haya, niambie. Sylvin akaomba kama vipi waende Maldives. Niki akasema ni pazuri sana, lakini hataki kwenda huko. Hata hivyo ametoka Maldives miezi michache iliyopita. Noma sana ise. Kwa hiyo unataka kwenda wapi sasa? Niki akasema huyo kule kuna mtu anataka kwenda kuonana naye na nini. Mchizi akawa amekubali, akasema atamlipia kila kitu na muda pia ambao atautumia kwenda huko atamlipa. Niki aliposikia kulipwa tu pesa mkwanja, akajiachia kabisa. Noma sana hii. Ha, chezea pesa wewe. Sylvin na Niki wakafikia kwenye hoteli kubwa kishenzi hapa huyo. Lengo ni kula bata tu. Noma sana manze. Ila Niki anajua kupendeza nyie, si mnamuona eh? Hebu mwangalieni kwenye simu zilizopita. Anajua kuvaa sana huyu bibie. Kutokana na ukimya wa Sylvin, Adina akaanza kupata mawazo hapa. Akawa anaulizia kama alikuja kumtafuta ofisini kwake na nini, lakini anaambiwa bado hajafika. Noma sana hii. Baada ya matanuzi mazito, washikaji wakarudi nyumbani. Sylvin huku mawazo yake ni kuhusu Niki tu. Anahisi anampenda ise. Huku Niki naye usingizi haupandi kabisa. Mawazo ni mengi mno. Mchizi akampigia simu Niki na nini, kila mmoja ameshindwa kulala kutokana na kuwa anamwaza mwenzake. Sylvin akamtaka kesho kama vipi aje nyumbani kwake. Niki naye akawa amekubali aise. Noma sana unaambiwa. Kesho yake asubuhi mshikaji akamshukuru sana Niki kwa kumpa furaha ya kweli na nini, akasema anajisikia amani sana mikononi mwake. Unamaanisha nini? Unaweza kuwa mpenzi wangu Niki? Unataka niwe mchepuko wako? Hapana, siwezi kuwa hivyo. Sijamaanisha hivyo. Mambo hayaendi kati yangu na mpenzi wangu. Siwezi kukuondoa akilini mwangu kabisa. Nahisi kukupenda. Unahisi nakupenda Niki? Ikajibu upande wa pili, nakupenda pia. Sylvin, umenifanya kuwa na furaha. Hey, kumbe kila mmoja alikuwa anampenda mwenzake. Penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu. Ndugu wawili kwenye penzi la mwanaume mmoja unaambiwa. Noma sana hii. Leo Sylvin akamletea zawadi ya gari mpenzi wake. Niki alipoiona alifurahi kishenzi unaambiwa. Sasa nikwambie tu kwamba siku zote panapokupa furaha hakikisha unapatengeneza pakupe furaha zaidi. Adina akawa anampigia mchizi simu ili wakapate lunch, lakini mwana anakaza, anasema ana mipango yake tayari, kwa hiyo hawezi kuvuruga mipango yake kwa sababu ya Adina. Kumbe Sylvin ametoka na kipenzi cha roho yake bana. Sylvin akamuuliza kuhusu familia yake Niki.
Niki. Niki akasema mzee wangu anataka niwe MD kwenye kampuni yake, lakini nimekataa. Kwa nini sasa? Kwa sababu nikikubali ataniendesha kama ambavyo anamwendesha dada yangu. Hata hivyo sijioni kwenye hilo eneo, nataka kuwa fashion model, ni ndoto yangu tangu nikiwa mtoto, lakini wazazi wangu wanahisi mamodo wote ni malaya. Sielewi kwa nini jamii inachukulia hivyo. Steven akasema Mr. Okeye ni rafiki yake tangu utotoni, kwa hiyo atamuunganisha naye hapa. Niki akasema imekuwa bahati sana, maana alikuwa anapambana kinoma ili kuonana na Mr. Okeye, lakini ilikuwa inashindikana mara zote. Kwa hiyo kirahisi tu anaenda kuonana naye hapa. Noma sana ise. Mapenzi ya Steven na Niki akazidi kuwa na furaha, unaambiwa muda wote walikuwa na enjoy tu. Sasa leo kuna mtu akamwona anaingia. He, macho mbele, alikuwa ni Adina bana, akapigwa na ganzi nzito. Nani aanze kuongea na nani aongee nini? Noma sana hii. Adina alilaumu sana ise, lakini Niki hakujua kama ni mwanaume wake huyu. Hapa nani mwenye makosa sasa? Kwenu nyinyi ambayo mnatazama, nani kakosea? Niki au Adina? Hebu tuambizane hapo. Adina akasema hajali kitu gani wamefanya, lakini lazima aachane na Sylvin tu. Ningejuaje kama Sylvin ni mwanaume wako? Haujawahi kunitajia hilo jina na yeye hajawahi kunitajia jina lako. Kila siku anaeleza mpenzi wangu vile, mpenzi wangu hivi. Ningejuaje kama ni wewe? Sasa umeshajua, fanya kitu sahihi. Niki akachoka kabisa, akasema nampenda Sylvin. Adina naye akasema vile vile. Adina akamtaka achane kabisa na mpenzi wake. Noma sana hii. Niki akaacha kabisa kupokea simu za Sylvin. Roho inamuuma, lakini atafanya nini sasa? Hawezi kuendelea na mpenzi wa dada yake ise. Mchizi akawa anaomba sana Viki apokee simu zake, lakini kimya kikawa kingi mno, maumivu ni makubwa moyoni. Huku Adina naye anampigia simu Sylvin hapokei. Ukisikia maisha ni mzunguko ndo hii sasa. Yaani kuna mtu anateseka kwa ajili ya mtu mwingine na mtu mwingine tena anateseka kwa ajili ya huyu mtu ambaye anateseka kwa ajili ya mtu mwingine. Hii sasa iko mmeielewa eh? Wazee walipopata hizi taarifa walishangaa kinoma yani. Niki anawezaje kutembea na mpenzi wa dada yake? Niki akasema hakujua kama ni mpenzi wa Adina, maana hajawahi hata kulitaja jina lake wala kumtambulisha kwake. Mzee akamtaka Niki aachane na mchizi na nini tena kwa lazima kabisa. Kwa nini mimi ndo nisitisha haya mahusiano? Adina hajawahi kuyapa kipaumbele haya mahusiano. Niacheni mimi. Hebu nyamaza hata kwa sekunde moja, hauna hata aibu. Kwa nini uruhusu kitu kama hiki kitokee? Labda kama ungemjali kwa upendo mwingi, asingetafuta mwanamke mwingine wa kumtuliza. Bibi akawa ametembea ise. Hii ilimchoma kinoma Adina. Kila mtu akamtaka Niki aachane na Sylvin, maana Adina amekuwa naye kwenye mahusiano kwa miaka 3 sasa. Hata shangazi pia alipopata hizi taarifa akawa anamuona Niki ndo mwenye makosa. Niki anacholalamika ni kuwa Adina hajawahi kumtambulisha kwa mpenzi wake. Shangazi akamtaka Niki aachane na Sylvin na nini? Mnataka wote nimwache, hamjali hali yangu itakuwaje au namna gani nitaathirika kiakili. Najiuliza kwa nini mimi niko kwenye hii familia, maana kuna anayenijali hata mmoja. Mwisho akasema ataachana na Sylvin, akamruhusu Adina abaki na mpenzi wake ise. Adina anahisi Niki yuko na Sylvin kwa sababu ya pesa, lakini Niki akasema anampenda kwa moyo wote Sylvin. Kila mtu yuko upande wako, hakuna mtu anayenisapoti mimi, na mtu mmoja aliyenikubali. Nyie watu mnataka nimwache, sasa unaweza kubaki naye Adina. Niki akawa amesepa. Baada ya muda kupita, Niki akakutana na Sylvin supermarket. Hakutaka kuongea naye kabisa, akamtaka atengeneze mahusiano yake tu na mpenzi wake, maana dada yake anampenda sana. Sylvin akauliza, unanipenda? Unampenda dada yangu pia? Unataka nigombane na dada yangu kisa wewe? Ndio unachokitaka si ndio? Mchizi akasema yeye na Adina wameshaachana kitambo tu na wameachana muda mrefu mno, yani kashamtoa moyoni wake muda mrefu sana. Niki hakutaka kabisa maelezo zaidi kwa mchizi na nini, akawa amesepa hapa. Leo Adina akaja kuomba msamaha kwa Sylvin, akasema alipaswa kumchagua yeye, lakini akajikuta yuko busy na kazi za wazazi wake tu. Mchizi akasema ameshamalizana naye kitambo tu, maana alipuuza hisia zake muda mrefu sana, au kwa sababu ya dada yangu. Niki ni mtu mwema sana, nikiwa naye matatizo yangu yanapotea, ni mwelewa, mtu mwema na na mapenzi ya kweli. Kwa hiyo mimi sina vyote hivyo. Sylvin akasema we ni mtu mwema sana, lakini vipaumbele vyetu ni tofauti. Mimi ni binadamu, nahitaji upendo na na mahitaji yangu pia. Nilikutana na Niki kipindi ambacho nakuhitaji zaidi wewe. Ninampenda Niki. Adina akauliza, kwa hiyo ndio umemove on hivyo tu? Sylvin akasema yeye amesha move on kitambo tu. Adina amevunja mahusiano yake mwenyewe aise, kisa kupenda kazi za mzee wake. Noma sana hii. Adina aliporudi nyumbani akawakuta wazee wanaenjoy maisha hapa, penzi lele lelo naambiwa. Akasema amechoka kuwa kibaraka. Ona nyie mnaishi maisha mazuri tu, angalia mama unaenjoy na kipenzi chako. Mimi nimempoteza mwanaume wa maisha yangu kisa hii familia. Familia kwanza Adina, kuliko furaha yangu. Nimekuwa mjinga mzee, unaniendesha kwenye kila kitu. Haya ni mahusiano yangu ya tatu yanavunjika, yote kwa sababu ya biashara zako tu. Mzee akasema kila kitu anachokimiliki ni kwa ajili yake na mdogo wake. Unachofanya leo ni kwa ajili yako, unatengeneza kesho yako nzuri. Adina hataki tena kuishi chini ya kivuli cha familia, hataki tena kuivunja furaha yake kwa ajili ya familia ise. Akaona Niki kumbe Alikuwa sahihi kipindi kile kwenye hiki. Alikuwa anataka kujitafuta yeye mwenyewe bila kufanya kitu chochote cha familia. Kwa hiyo na yeye kuanzia sasa hataki kabisa kushiriki kitu cha familia, anaenda kujitafuta yeye mwenyewe. Mwisho Niki akafuata kila ambacho moyo wako nakitaka, akamfuata mwanaume ambaye anampenda kwa dhati na nini. Penzi jipya likazaliwa hapa mtu wangu bila bugudha kabisa ise. Na huo ndo kama mwisho wa tambala hili mtu wangu linaitwa Love Me Twice. Mimi naitwa The Best Rio na hii ni Zurio TV. Nikwambie tu kwamba tamthilia bora kabisa My Demon itaanza kuruka rasmi Aprili 12, 2026 kupitia YouTube channel yetu ya Nyotaflix. Kwa hiyo kama vipi, subscribe pale ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata hii taarifa pindi ambapo sehemu ya kwanza My Demon itakapotoka rasmi. Hivi unamjua Abi wewe? Abi Batazali atakuwepo humo ndani. Hebu kula chuma hicho kwanza kabla mambo hayajaiva.
Najua hii vita ni kubwa, peke yako wewe huwezi.
Kawaida yetu ni kutoa kafara kila wakati.
Leo usiku nimeota ndoto mbaya sana.
Nikukataza kufanya kitu usifanye.
Bado hujatuambia mpaka lini utakuwa umejipanga kutoa kafara.
Umempoteza mwanamke wako wa kwanza, wa pili, wa tatu, mpaka sasa hivi wa saba.
Familia yangu mimi inaendekeza sana imani za kishirikina. Sitaki tena mambo ya utamaduni, sitaki mambo ya mizimu, sitaki chochote kuhusiana na mambo ya utamaduni.
Inabidi umwambie mke wako ukweli.
Hapa hakuna kutoka kwenye mizimu, mizimu lazima iendelee.
That's why we're drinking here. In heaven there is no beer.
Sitaki kukuona Nelson. Sitaki kukuona. Sitaki.
My demon, my demon,
Taswira iliyogoma kuniacha.
My demon, my demon, yeah.
Msalaba wa mateso lini utaondoka?
My demon, oh.
Taswira iliyogoma.